Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana kwenye zote ambazo tunatunda mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa baada ya Nillan kuonekana amechukuliwa iPhone 14 Pro Max. Tusishie tu kwenye iPhone 14, lazima uongeze na ile Pro Max kwa sababu kuna iPhone 14 lakini pia kuna iPhone 14 Pro Max. Sasa huyu mtoto kachukuliwa iPhone 14 Pro Max na babake, na mimi nikasemaje? Na ukiangalia hapa comment za watu wengi wasema kwamba Hamisa Mobetto inaonekana kabisa Diamond yule mtoto ameshamfuta mtoto yule, kwa sababu hatuoni akipewa zawadi hizi ambazo watoto wenzie wanakuwa wanapewa. Yani namzungumzia Tiffah, Nillan pamoja na NJ. Nikatolea mfano kasema kwamba 2 weeks, wiki mbili zilizopita Diamond Platnumz aliweza kumnunulia mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah iPhone 14 Pro Max the same, lakini pia tumeenda tukaenda tena baada kama wiki mbili, wiki moja baadaye tunakuja tunamuona Nillan, sorry jamani, nataka kuchanganya majina, NJ Naseeb Junior akitokea Kenya akija kwa babake na amekaa pale amespend ameenjoy maisha kweli kweli. Lakini leo hii tena tunakuja kumuona mtoto wa Zari mwingine, mtoto wa kiume anapewa iPhone 14, lakini huyu Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, ni kwa nini yeye hizi zawadi hapewi? Shida ni nini? Changamoto ni nini? Kwa nini yanatokea yote? Shida kipi kinachopelekea mpaka mtoto yeye hizi zawadi hapewi na wanakuwa wanapewa hao wengine? Sasa kuna hiyo video mtu iangalie kwanza mara moja, alafu tuone pia kuna huyu hapa shabiki alikuja akasema kwamba kwa nini Hamisa yeye hizo zawadi mtoto wake hapewi.
What phone is that? Mm? You happy? Really? I know. You gonna say thank you, Papa?
Thank you, Papa.
iPhone 14 Pro Max. Can I have the iPad now? You don't want it? Man.
I still want it.
You still want it? All right, take it. What phone is that? Mm? You happy? Really? I know. You gonna say thank you, Papa?
Thank you, Papa.
iPhone 14 Pro Max. Can I have the iPad now? You don't want it? Man.
I still want it.
You still want it? All right, take it.
Kama tuko kuangalia video aweza kwamba ila jamani Hamisa, ila Hamisa huna bahati kwa kweli, huyu naye kapewa. Mimi simuelewi kwa nini Hamisa yuko hivi. Astagfirullah, nimefunga lakini mimi nimefunga. Wasema kwamba kweli mwaya, mimi mwenyewe simuelewi kabisa ni kwa nini Hamisa inaonekana vile anatengwa, yani hizi zawadi hapewi, shida si inaanzia wapi? Yani inaonekana kabisa Diamond yule ameshamfutilia mbali yule mtoto. Wasema yani ni nini jamani, mimi mwenyewe nawazaga hivi, shida inakuwaga ni wapi? Kwa nini yule mtoto wa Hamisa hizi zawadi hapewi? Au ndo ukweli yule Diamond ashajua yule mtoto sio wa kwake, ndio maana zawadi hizi hapewi. Wasema kwamba endeleeni tu kutuelewa hivyo hivyo, maana maisha ya watu mnataka kuyaingilia kweli kweli, mnataka kuyakalia, mnataka kumkalia kooni mtoto wa watu. Kama mwelewi, endeleeni kutuelewa hivyo hivyo. Wasema kwamba mnapobambikia mimba muwe mnajiuliza baadaye itakuwaje? Baba yake huyo wa Hamisa ana duka la simu, si ampe? Babake na mtoto wa Hamisa ana duka la simu Billnass, ampatie. Kwa hiyo Hamisa alimbambikia mimba Diamond akitegemea atapata maisha mazuri. Sasa unaangalia sasa mtoto anachokipitia sasa hivi, apewe malezi yale ambayo atakiwa yapate. Baba ashagundua si mtoto wake na ameshaamua kujiweka mbali kabisa na huyu mtoto kwa sababu anaamini si mtoto wake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto, tunakukumbusha tu, jitahidi umpeleke kwa babake mzazi aweze kupata malezi ambayo watoto wengine wanayapata, kwa sababu Diamond inaonekana kabisa kasha mkataa. Kwa maana yake huyu anasema kwamba Hamisa inabidi afanye juu chini mtoto yule ampeleke kwa babake mzazi, kwa sababu inaonekana Diamond kabisa ameshamkataa na wala mtoto hapati malezi ya baba, kwa sababu wale watoto wengine wote wanaenjoy maisha, wananunuliwa mazawadi, wanapewa manini, lakini Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto hizi zawadi hazipati. Kwa hiyo inaonekana Diamond kabisa ameshanawa na wala hana mpango wa kuweza kumpa chochote yule mtoto. Unasema kwamba je, huyu Nillan ni wa Diamond? Mtoto kafanana na marehemu mume wa Zari pamoja na kaka zake wa kule South Africa. Huyu si bahati ya Hamisa. Hamisa bana, licha ya kuwa wanasema mtoto si wa Diamond, lakini pia hana bahati. Wanasema kwamba mwenyewe kando weka anawajua na kondoo wake wanamjua mwenye kondoo wake anawajua na kondoo wake wanamjua. Pole sana kwa Hamisa. Wanasema kwamba hapo kaibiwa, Diamond kaibiwa na huyu mtoto si wa kwake. Sema nini? Kwa sababu Zari the Boss Lady na msimamo ndio maana wanaamua kumchukua. Wasema hata kama sio baba yake akimpa ni sawa tu, ni mdogo wake Tiffah, naamini anamsaidia kumlea Tiffah. Kwa hiyo akipeleka zawadi hawezi mpa mtu mmoja. So Diamond anampa yule mtoto kwa sababu wanaishi pamoja na Tiffah. Kwamba Nillan pia si mtoto wa Diamond, lakini Diamond anafanya tu kwa sababu ya upendo, kwa sababu yule mtoto anaishi na Tiffah, ni mdogo wake na Tiffah pia. Kwa sasa huyu wa Hamisa kama sio wake, ni wa nani mtoto? I say. Wanasema kwamba bosi wako kapigwa na kitu kizito, chezea watoto wa mjini wewe, maswali yote yale na kujipendekeza kote, akisema kwamba Diamond ni mzazi mwenzie, leo hiki iko wapi? Wasema kwani kuna shida gani? Au wewe unaumia nini? Kwani kazeeka useme hatopata wengine? Au Nillan kupewa zawadi ndo unateseka? Lazima wapelekee zawadi watoto wote wawili, sababu huyo Tiffah pia anawasaidiwa kule na Zari. Kwa hiyo kumtunuku Nillan zawadi sio kosa. Sasa wewe unataka Hamisa apewe amezaa mtoto gani mpaka Mondi aendelee kujipendekeza kwake, wakati yule mtoto inajulikana si wa Diamond? Wasema ukiwa umemfunga usiingie mtandaoni, utakwazika huu mbule, kumejaa majanga tupu. Wasema hata kama akafanana na marehemu ndio bahati yake hiyo, msilalie mlango wazi. Hamisa yeye hana bahati, Zari kashabahatika, kashamkubali yule mtoto na anamlea vizuri tu kama mwanae, na mtoto anajua huyo ndio babake. Hata akija kuona hizi comments au kuambiwa sijui ni mtoto wa marehemu, hata jali wala kuumia, sababu amelelewa vizuri na Mondi kama mwanae, na haitakuja kuharibu mahusiano yao hata kidogo. So acheni kubwabwaja, Diamond anampenda Nillan na ni mtoto wake. Wasa kwamba mwambie huyo sijui wamesoma biology ya wapi. Kwanza Nillan hafanani na Ivan kabisa, anafanana mamake kama kaka yake yule watatu. Kwa hiyo naomba mjue kutofautisha na kusingizia maneno ambayo hayapo. Mjadala ni mzito kweli kweli hapa. Watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz, Diamond Simba, mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli, na hamtaki Nillan, hamtaki Nillan, Dylan anamtaka Nillan pamoja na Tiffah, vile vile anamtaka mtoto wake Naseeb Junior, lakini huyu mwingine mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, wewe kumtaka chance tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukema kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa zaidi.